Hali ya wasiwasi inaripotika katika mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, pamoja na wilaya ya Nyiragongo. Nyiragongo eneo lake la Kibumba likishuhudia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na kupelekea raia katika mji wa Goma kuwa na wasiwasi kubwa kutokana na waasi kusonga mbele katika mapigano yao na serikali. Sehemu moja ya mji wa Kibumba unaopatikana kunako kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma.
Tunalia sana watoto wako na kufa, wengine wako na wagongea mubarabara, wako na tuko tunahangaikia hapa. Sie tunataka amani basi.
Huku eneo la Kanyaruchinya, Nyiragongo, wananchi waliokuwa katika kambi zao za Kanyaruchinya wakielekea mjini Goma kuhofia maisha yao na wengine wakibaki barabarani eneo la Nyiragongo.
Si hatuyaona hata kitu hata kimoja. Isipokuwa tu tunaona watu wako natokea yulu. Mimi nilikuwa mimi nasimama hapa kwa Katoliki. Tunaona watu wanatokea kule yulu. Paske wanaona moto ziko kwa basoda.
Katikati mwa mji wa Goma, shughuli zikiendelea kama kawaida, ikiwemo shule, kanisa na hata biashara na kazi za serikali katika umakini zaidi na wasiwasi kubwa wanapoona wakazi wa Kibumba na Kibati kukimbilia mjini Goma kiwa miji ya karibu.
Wasiwasi iko mwingine siku hizi, donc kila mtu iko naweka franga yake kidogo kidogo iko nayo juu ya kushikuta kama wasiwasi iko mingi mwingine.
Sasa njaa iko mingi, njaa iko mingi. Wakati mimi naona vita iko, naona basi hamuna kufunga, yaani tunategemea wana waskari wanafanya kazi nzuri.
Shughuli mbalimbali ikiwemo za kibiashara zinaendelea kama kawaida katika mji wa Goma, japokuwa kumekuwa na hali ya wasiwasi eneo la mapigano, hasa eneo la Kibumba ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea kutwangana na waasi wa M23.
Tuko na wasiwasi mingi sana tena sana, me tunajua tu ngisi basoda yetu biko mkazi kule kwenye biko, na Mungu ataendelea kuwatia nguvu.
Wengine wakisema hawana wasiwasi, kwani kila mara wanashuhudia uasi wa M23, CNDP pamoja na RCD katika eneo hili la Goma, Kivu Kaskazini kwa muda mrefu.
Kwa maoni yangu mimi sina wasiwasi fulani. Kwa nini mimi nasema sina wasiwasi fulani? Juu turu ya kwanza waliingiaka hapa Goma hiyo M23. Na kisha kukakuja wakubwa fulani ambao siwezi taja majina, ambao watu wote wanajua, wakawaita, na walipowaita wakaondoka hapa Goma bila risasi. Ndio maana mimi sina wasiwasi.
Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta akiomba pande zote kuweza kusimamisha mapigano.
Rais Kenyatta atusaidie wafanye maongezi, kwa sababu hawafanyi maongezi. Sisi tungari tutaangamia hapo.
Kongomani tunateseka sana, tunateseka sana, mavita kila siku hazishe Mkongo.
Sisi tunashangaa kuona M23 inakuja kutupiganisha sisi, hatukose kitu lolote.
Bakuje bakimbize M23 itoke hapa, batumia ba Tanzania ba mara, kama ba Kenya wote basi.
Gavana wa Kivu Kaskazini ameomba wananchi wa mji wa Goma kuwa watulivu na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika.
Biso tozo comprendre te, tozobunda bitumba awa, toza précisément na Kibumba, tozosala conquête po monguna asalaki débordement, mais tozokamwa makasi, tozokamwa makasi awa vraiment. Soda aza na bitumba, mai ya komela eza te, toza na mai te, toza na front, mai ya komela eza te, biloko ya kolia eza te, tozoyeba te eza nini. Basoda tozali awa vraiment toza très fatigué makasi, tozoyeba te au juste eza nini. Donc toza na kati ya ngunda na zamba. Tosengi vraiment na bakonzi vraiment ya mboka, bagénéral oyo baza awa, batalela biso likambo oyo, parce que toza vraiment vraiment na kati ya bitumba. Mais eloko moko, basoda bazolela nzala, bazolela eloko ya kolia eza te. Nozwi lota bambongo, chef de l'État abimisi bambongo mpona basoda. Basoda bazali très fatigué, tozoyeba te tosala nini. Mai ya komela eza te, tozoyeba te, mai ya kosokola eza te, même tokosokola te, mais mai ya komela ya pamba eza te. Mai oyo basika banani bakolo mboka bakima awa. Donc toza na kati ya ngunda, toyebi te, eh? Basunga biso ata na babidon ba eau vive eyaka ata na bamituka, mpo mituka ezoya esika tozokotisa kimia.
Tozomona ata mutuka ezoya vide, tozozela même ration de campagne ezokota te, tozoyeba te tosala nini, tosala nini, parce que tozobunda bitumba ezokende kitoko bana mboka. Toza na posa l'État asoutenir biso, toza na posa ya bamai ya komela po mutu na bitumba fo.
The FARDC has been accused of killing civilians and looting instead of confronting the rebels. The civil society of Kwamouth in Mai Ndombe has accused the Congolese government forces of killing civilians and looting instead of fighting against the rebels. This was repeated by the people on November 17th when they accused a soldier who recently shot a young woman who met another man while they were talking. According to Radio Okapi, these soldiers have been killing and looting the people while, on the other hand, the rebels are free. The communications officer of the 11th Military District, located in Kwamouth, Second Lieutenant Jackie Kiaj, announced that the soldiers who did this will be brought to justice to be punished for their mistakes. The heads of universities and colleges in the DRC have demanded that all students should be trained in the military. On November 15, 2022, in a meeting that brought together the leaders of universities and colleges in Kinshasa, these leaders called for military training for all university students so that whenever they need soldiers, they go and see them. These recommendations are contained in a statement issued by the president of the board of directors, the heads of various services, as well as the heads of universities and higher education institutions. After the meeting he had gathered in the capital, Kinshasa. This announcement says that starting from next year, they should go to train the soldiers, especially the soldiers in colleges and universities. Help when our country is restored. It means that if it happened in the past, the M23 rebels would have been eradicated from the territory of the Democratic Republic of the Congo.